Somo nasema aliyesababisha matatizo kwangu. Somo nasema aliyesababisha au aliyeleta matatizo kwangu. Aliyesababisha au aliyeleta matatizo kwangu. Matatizo yote ambayo unayaona unayapitia katika njia moja au nyingine, kuna mtu amesababisha. Hallelujah. In every situation that you are passing through, there is someone that has caused that reason behind. Kila tatizo unalopitia nyuma yake kuna sababu na kuna msababishi wa hiyo sababu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kila tatizo unalopitia kuna aliyesababisha hilo tatizo liwepo. Hakuna tatizo ambalo limejitengeneza. Hallelujah. Hakuna tatizo ambalo limejitengeneza. Inawezekana uko hapa leo mama hauzai. Inawezekana uko hapa ushiki ujauzito. Inawezekana uko hapa matatizo hayaishi ndani. Inawezekana uko hapa ni mgonjwa sana. Lakini nyuma ya tatizo lako kuna aliyesababisha. Kitabu cha Hesabu 22. Kitabu cha Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7.
Inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi
Ndiyo. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi
tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordan karibu na Yeriko.
tambarare za Moabu.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vitakavyotuzunguka, kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu wana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana watatu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie kulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki.
Amen. Ukisoma Biblia inasema kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Balaki. Huyu mfalme wakati wana wa Israeli wanasafiri wakapita kwenye nchi yake. Sasa huyu mfalme Balaki alivyoona akapata mashaka. Akasema wa watu wanaonekana ni watu wenye nguvu sana, na inaonekana Mungu wao ni kama Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Balaki alikuwa ameshasikia historia ya wana wa Israeli, mambo aliyofanya kule Misri. Kwa hiyo Balaki akapata hofu, akasema watu wakiingia kwenye nchi watatutawala, au watu watatutawala, watatumiliki, tutakuwa watumwa wao. Balaki akaenda kwa mganga wa kienyeji anaitwa Balaam. Alipofika kwa mganga wa kienyeji akatuma watu waende. Walipofika wale watu wakaenda kutafuta uganga, wakachukua na wanasema wakachukua ujira wa uganga, maana yake wakachukua pesa kwa ajili ya kumpelekea mganga ili mganga aje awafunge wana wa Israeli. Tusome pale Hesabu 23 kuanzia 1 mpaka 2 pale. Hesabu 23 kuanzia 1 mpaka 2.
Inasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ukisoma hapa anasema Balaam, wakati Balaki amekwenda kwa Balaam mchawi, mganga wa kienyeji, huyu Balaam mchawi akamwambia hivi, Nijengee madhabahu saba. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalia hapa ng'ombe ume saba na kondoo ume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu akatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda nitakuja kuonana, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakaloonyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe pa juu. Sasa ukisoma hapa utagundua kwamba Hesabu kuanzia 21, 22 na 23 na 24 na 25 utagundua huyu Balaki alitaka Balaamu akamrogee, sema akamrogee. Akamrogee wana wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo alichokuwa anataka kuwaloga, alikuwa anataka wafanye wawe dhaifu. Ndio maana hapa Balaamu anamwambia nitafutie kondoo saba. Kondoo ni mnyama dhaifu. Akasema nitafutie na ng'ombe saba. Ng'ombe saba maana yake ni mnyama shujaa. Kwa hiyo akataka amalize uwezo wao, wasiwe na nguvu ya kufanya mambo yoyote makubwa, pia hata madogo, wawe ni watu dhaifu kabisa. Kwa hiyo Balaamu akataka wafunge wana wa Israeli kupitia uchawi na uganga. Kwa hiyo hapa tunajifunza siri, kwa nini mambo haya yaliandikwa kwenye Biblia? Yaliandikwa ili tujifunze sisi kizazi cha leo. Kumbe kuna watu nateseka, kumbe chanzo kuna mtu mmoja aliyefunga maisha yako. Sasa nilishaikuambia jambo moja, ni vigumu sana kupigana na adui usiyemjua. It is not easy to fight with unknown enemy. Ni kazi ngumu sana kushindana na adui usiyemuona. Nikatolea mfano siku moja nikasema ni sawa sana kwenda porini vitani, unapiga risasi hujui unayempiga ni nani. Watu wengi vita zimewashinda, maadui zenu wamewashinda vita kwa sababu moja, wao wanawajua sana, lakini nyinyi hamwajui. Your enemy knows you better, but you don't know him or her. Adui zenu wanawajua vizuri sana, wanakujua, wanajua leo umeamkaje, wanajua leo una mpango gani, wanajua unawaza nini cha kufanya kesho, lakini wewe adui yako mjui. Ndio maana maadui wameonekana na nguvu ya ajabu. Nilikwenda kwenye maombi juzi, Mungu akaniambia kitu cha ajabu, akaniambia nenda kawafundishe, waombe maombi, wafichue maadui zao. Kuna wengine hawaponi si kwa sababu hawaponi, ila ni kwa sababu maadui zao wamejificha. Sasa wanapopigana vita hawajui wanapigana mtu gani, hawajui wanapigana na nani. Sema Bwana Yesu leo mfichue adui yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu leo mfichue, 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 mfichue. Mtaki tufichue maadui. Sema Bwana Yesu fichua, fichua, fichua. Na ninaona maadui za watu hapa tana kwa fichua dakika 10 zijazo. Sema naelewa, naelewa. Kwa hiyo watu wana maadui lakini hawajui. Sasa ni vigumu sana kupigana vita usiyoijua. Siku mimi nilipojua adui yangu ni mtu fulani, vita iliisha. Siku nilipotambua adui yangu ni mtu fulani, kwangu mimi vita iliisha. Na usiogopa sana kama ni adui yangu afu nakujua. Na kuna maadui wengi kabisa nimeshajua. Na fyatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema fyatua. Haleluya. Nyacha akibeba nataka kumchezea eh? Na watangazia kifo kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kufa! Sema kufa! Taanza kufundisha adabu moja moja. Na wewe mwingine utakuta unaroga nje. Wazi wazi. Na kama umekuja hapa ujisalimishe, ukitoka hapa mzima, nakwambia unaenda kunata nje. Kuna watu hawajaelewa, ikitokea ndo wataelewa. Adui, mimi nikishakujua na nimeshaoneshwa wote, nikishakujua wewe ndiye adui, historia yako imeisha. Historia yako imeisha. Kama uamini, subiri utaelewa ninachokisema. Nimekuja na upako kama Wa nabii Elisha, Elia Mtishbi, wa kushusha moto direct kutoka mbinguni mpaka chini. Sema fire! Kwa hiyo mimi na maadui zangu naona maadui zako. Kwa hiyo adui yangu uwe mchungaji, uwe mchawi kweli kweli, uwe mganga wa kienyeji, uwe kiongozi wa serikali, una hali ngumu sana. Haleluya. Mimi sikupigi na panga, najua cha kufanya. Utakuta umekauka ndani kama nandi. Utakuta umekauka macho mekauka. Sema fire! Adui usipomjua, adui atakushinda. It is very difficult to conquer your enemy if you don't know him. Ni kazi ngumu sana kumshinda adui kama mtambui. Leo nimekuja na upako mpya kwa jina la Yesu Kristo. Upako wa kufichua maadui hapa. Sema fichua, fichua, fichua. Rama masaka papa. Sema fichua, fichua, fichua. Sema fichua. Dakika 10 zijazo tunakwenda kuwafichua kwa jina la Yesu. Kuna wengine chanzo cha matatizo yao ni ndugu zao waliojificha. Yesu akasema kwa maana adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kuna wengine chanzo cha matatizo yao ni ndugu zao waliojificha. Inawezekana kwa matatizo ni bibi yako, ndugu yako. Inawezekana ni kaka yako. Inawezekana dada yako. Leo tunamweka nje nje kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine chanzo cha matatizo yao ni waume au wake zao. Leo sheria msumeno. Sema vichwa. Shida. Tukianza kufichua hapo wengine unakuta hawataki kuamini. Hivi kweli mamdogo ndiye anayenoga, ndiye anayekuroga. Leo tunapelekea moto kwa jina la Yesu. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Malaki nikatokea Mwanza milimani nikaja kuroga wewe Kibaigwa. This is not easy. Ujue kuna ndugu yako anahusika. Vita huwa inaanza vita ndani. Haleluya. Hata ili shetani apige kanisa kama hivi. Ndio maana shangaa anatumia mfano siku za nyuma, lakini saa hizi nadhani ameisha. Kwa wachungaji fulani fulani hivi wakawa wanaleta vita. Nikasema hawa watu wadogo kwanza, ngoja niachane nao kwanza. Maana ndoto zangu sio kama za kwao. Haleluya. Vita kubwa huwa inaanza ndani ya familia. Akasema Yesu, kwa maana adui wa mtu ni yule wa wapi? Haleluya. Sema leo nakufichua, hata kama ni mama mimi sijali. Hata kama ni baba mimi sijali, I don't care. Kwani umeniroga? Kwani umeniroga? Eh? Kwani umeniulia wanangu na mimi nakuua? Ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Ukimwaga wali namwaga pilau. Cheka kinabii hapo. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 10:36.
Inasema, na adui za mtu ni wale nyumbani kwake.
Na adui za mtu, anayesema maneno ni Yesu, nakwambia sio Paulo. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Chanzo cha matatizo mengi ya watu huwa yanaanza kwenye familia. Chanzo cha matatizo mengi ya watu huwa yanaanza kwenye familia. Ni kweli unaweza ukalogwa na jirani, lakini ni jirani akuloge lazima ashirikiane na watu wa karibu sana. Kama si ndugu zako ni marafiki sana. Ukisoma kitabu cha Zaburi anasema Daudi alinitukana si adui yangu, kama ndivyo ningevumilia, bali ni wewe ndugu rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Kama si ndugu yako anayekuloga ni rafiki yako wa karibu. Sema leo nalipua, nalipua, nalipua. Kwa hiyo sasa usipojua adui ni Nani? Ni vigumu sana kushinda vita. Sema naelewa. Niongee na mtu nisiongee? Nataka nitabiri kitu kimoja tu afu niendelee na biashara zangu. Nani nifichulia bi yake sasa? Au huku nje huku? Nani nifichulia bi yake sasa hivi? Wako tayari huku. Ngoja nihamie huku hivi. Nimfichulie nani adui yake sasa hivi? Wako tayari hapa. Labda kule nyuma kule. Hebu simama Mama George, simama na Neema. Niseme. Teo nabii mmoja niendelee kwanza kufundisha. Alafu kwa vile nakuja baadaye. Okay? Yuko wapi Neema? Hebu jioni hapa nyinyi familia. Tapa kapa safa tapa. Ramasuku tirabakata. Okay, nisikilizeni. Asubuhi wakati niko hapa, kwa naandaa vyombo hapa, Baba Jiji alinipigia simu. Ila ile simu kuna kazi nilikuwa nafanya, nilikata ile simu. Sikujua kwa nataka kuniambia nini kwa sababu pia nilikuwa busy. Nikasema nikitoka ibadani nitamtafuta. Baadaye akanitumia message Baba George huyo, akaniambia hivi, kuna shida imetokea nyumbani, naomba uje mara moja. Hiyo message simu yangu kuna vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nimetoa line. Baadaye nilivyorudisha line nikakuta message imeandikwa kuna shida nyumbani kwangu. Ngoja nisome message. Wapi? Akasema namna hii, mwanangu, hebu nizomee hapa. Akasema, mwanangu, nakuomba mara moja hapa nyumbani kuna tatizo, mimi Ezekieli kwa Mama George. Si ndio message ya baba? Okay? Sikutaka niongee naye. Nilishtuka nikawaza labda kuna shida imetokea, labda kuna msiba. Lakini nikamwona Neema amekuja kanisani. Nikasema ikiwa kuna msiba angeniambia. Lakini wakati niko hapa mbele sasa hivi nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, nikaja nyumbani kwenu. Pasa kantara basove kata. Rebusa kapa. Nyumbani kwenu kuna zawadi imeletwa. Sikiliza vizuri. Ile zawadi ni zawadi ya kuzimu. Hichi kitu kimeletwa kwa sababu kuna upenyo ambao unakwenda kutokea kwenye familia. Kuna watu naona wanakwenda kumtafuta huyu Baba George. Naona kuna watu wanakwenda kumtafuta. Kuna connection kubwa sana naiona. Kuna ahadi naiona, kuna ahadi sijajua kama ni ameahidiwa, ila naona ahadi, naona kuna mtu, huyu mtu ni mweupe. Nazo namaanisha ni watu, sio watu wa asili ya Tanzania, Tanzania nahisi kitu kama hicho. Naona kuna kitu anapewa, lakini katikati kuna mtu anasimama. Huyu mtu anasimama ni mwanaume. Na huyu mwanaume paraka pasaka puzove. Kuna mwanaume anasimama, mimi namuona, lakini kwa ajili ya usalama sitamtaja. Anasimama huyu mtu, kuna kitu anakiwekea uchawi. Ninaona kuna uchawi anachukua, kuna udi anawasha, Alafu baadaye kuna kitu, hichi kitu unachokiona kama sakapa. Ni kitu kama ni kinyesi. Anachanganya mle, alafu hichi kitu kinaletwa kwenye nyumba yenu. Ndio kitu tunachokiona sasa hivi. Nachokisema ni nini? Ni cha kweli.
Ndivyo ilivyo.
Mmekuta nini nyumbani kwenu?
Tumekuta kinyesi kimewekwa mageti yote, tena kimewekwa kwenye lambo, kimewekwa hapo.
Sema prophesy. Basi Mungu anawapenda sana. Sema umuhimu wa kukaa na nabii. Sasa hichi kitu kuna neema kubwa sana ilikuwa inakuja kufunguka. Na hii kitu inamhusu huyu baba wa familia. Ninaona kuna mkataba mkubwa anapewa sana. Ni kitu kikubwa ise. Ni kitu kikubwa ise. Naona ni mkataba mkubwa sana kuja. Lakini kuna watu wameshajua. Unajua wachawi huwa wanaweza kujua nini kinakuja kwako. Haleluya. Kama jinsi shida ni cha kushangaza, wachawi leo wanaonela watumishi wa Mungu ni vipofu tu, kazi ni kula ugali na kuongea maneno. Unazidiwa na wachawi. Wachawi wanaweza kujua. Sasa kama wewe mtumishi wa Mungu unazidiwa na wachawi, mtumishi gani? Haleluya. Kwa hiyo kuzimu anaweza akajua jambo gani nakuja kutokea kwako na akaandaa. Sasa kuna mlango mkubwa nakwenda kuona, na ninaongea kama nabii. Kuzimu ametengeneza, mimi natengua kwa jina la Yesu Kristo. Wametengeneza, mimi navuka kwa jina la Yesu. Na nakwenda kumuumbua mtu. Nakwenda kumuumbua mtu kwenye familia wazi wazi, ila sio hapo. Ah, mtaki unabii. Kwa hiyo kuna kitu kinakwenda kutokea ambaye I is a prophet, mimi kama nabii ninafungua mlango kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema maaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitishwa. Waaminini manabii wa Bwana, that is when you will prosper. Kwa hiyo usilie mama, Mungu amewatokea tayari, tayari. Tayari. Haleluya. Shetani ana mpango mbaya sana juu ya watu, na sisi manabii tunafichua kwa jina la Yesu, na kwenda kufichua watu leo kwa jina la Yesu, iwe kwa hali iwe kwa shari, I don't care. Haleluya. Tafichua, ndaanza kufichua. Kinifukuza kibegwa basi. Nipe maji yangu ya upako hayo. Rama masuku preka pa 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 saka pa. Hapana, hebu kanitafuteni chumvi. Tafuteni chumvi ya kawaida pale dukani. Haleluya. Tafuteni chumvi ya kawaida. Baba, asante kwa sababu ya chumvi hii. Inaigeuza chumvi hii kuwa chumvi ya upako katika jina la Yesu Kristo. Ramasuku pakatapa. Ramamasaka prozovekata. Robobo shanda rabasaka pa. Naigeuza chumvi kuwa chumvi ya upako katika jina la Yesu Kristo. Huo mpango alioupanga shetani juu ya familia hii, amepanga kuzuia mlango usifunguke. Shetani mwovu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu aliyeniita, nafungua mlango kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ramasuko teramasava raboboseka taramamasokope reshakaina kaprezove hepunzu kuprihinga prazataya ramasuko prenka tapasakapa hehe sokori mahanta shikahankarababose kaprezoke rasufu predasaka rekaprozote ramamasakapa raboseka taramamasakapo rababosheka taramamazia remamasoko prozoveka tapranasa rababoseka prozove rita rababaseta rababakata. Baba, chumvika bebe upako wa ajabu, Chumvi itakapotua kwenye ile nyumba, kila mahali inapotua ikawe ni moto. Kilichokuwa kimepangwa na kutamkwa. Rama masaka papa, ramo seproshaka papa, ropo posoko prasapa, posoko pakatapa, rima saka papa, ropo sheka panta parosoko. Hiyo chumvi itakapomwagwa kokote kwenye nyumba, kilichotamkwa na kivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Rema masaka tarababasove, rama maseka prazoveka. Ichumvi itakapokwenda ikawe ni chumvi ya upako na chumvi ya moto. Hayo majini yaliyotumwa kuja kupiga hii familia na kuirudisha nyuma kiuchumi na kuzuia mambo mazuri kutokea, na yafuta katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu. Amen. Sema biashara imeisha. Mwe na amani kabisa, kama geni chumvi. Alafu nitamwomba Mungu kwa muda wangu, nataka niwafunulie wazi private. Sema imetosha. Amina, mama, Mungu akubariki. Sema fichua, fichua. Kwa hiyo usipojua adui yako ni nani, ni vigumu sana ukamshinda. Wewe wenzako, usipojua adui yako ni nani, ni vigumu sana ukamshinda. Leo nataka nifichue maadui za watu leo hapa kwa jina la Yesu. Sema fichua, fichua, fichua. Kuna watu matatizo yenu chanzo ni watu fulani, na watu hao usipowatambua ni vigumu kushinda hilo tatizo. Wangapi wanataka tukafichue sasa? Wangapi wanataka tuwafichue maadui sasa? Simama mahali ulipo sasa. Tunaenda kuomba sasa. Takuongoza maombi, utaomba ukimaanisha. Utaomba ukimaanisha kuna vitu utaanza kuviona. Kuna wengine mtaona mkiwa hapa kanisani. Kuna wengine ukisikia kuna vitu nataka uviongee mwenyewe mdomoni mwako, usijizuie. Haleluya. Huo ni upako umeshashuka tayari. Wangapi wanataka tukafichue maadui zetu sasa? Wangapi wanataka jue nini chanzo cha matatizo yao? Inua mikono yako juu sasa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nitakase. Nisamehe Bwana Yesu. Nitakase Mungu wangu. Kuna wakati nimekukosea. Nitakase Bwana Yesu. Safisha maisha yangu. Nitakase Mungu wangu. Kuna wakati nimekukosea. Yamkini adui amepata nafasi juu yangu kwa sababu ya dhambi. Ee Bwana Yesu, nitakase, nisafishe katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaalika moto, naalika upako, naalika nguvu ya Mungu, naalika upako kufichua, naalika nguvu ya kufichua. Ninakwenda kufichua maadui zangu wote. Ninaalika moto, napelekea moto maadui zangu wote, maadui zangu wote, maadui zangu wote, maadui zangu wote, kokote walikojificha, ninakwenda kuwafichua, ninakwenda kuwafichua, ninakwenda kuwafichua kwa jina la Yesu. Iwe ni ndugu yangu, iwe ni jirani yangu, iwe ni rafiki yangu aliyevuruga maisha yangu, ninamfichua sasa, ninamfichua sasa, ninamfichua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto maadui wote waliojificha, ninawafichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, sema nafichua. Anza kuomba, usikubali kukaa bila kumjua adui yako. Anza Kufichua kwa jina la Yesu. Rababasaka prozokopa. Fichua kila adui, fichua kila adui, awe wazi, awe wazi, awe wachawi. Huyo mchawi aliyefunga familia yako, huyo mchawi aliyefunga ndugu zako, huyo mchawi aliyefunga ndoa yako, huyo mchawi aliyefunga biashara, mfichue, mfichue, mfichue. Rababasaka praza kapa rababasaka, fichua kwa jina la Yesu, fichua kwa jina la Yesu, fichua kwa jina la Yesu, fichua kwa jina la Yesu. Anza kufichua, fichua, fichua. Raba masaka po poso korama masaka raba masaka po. Fichua, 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 fichua. Raba masaka po po. Fichua maadui, fichua maadui, fichua maadui, fichua maadui, fichua maadui, fichua maadui kwa jina la Yesu. Raba masaka po po, riba masaka po. Hao wachawi waliojificha, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, iwe ni ndugu yako, iwe ni jirani yako, iwe ni nani yako, afichuke. Fichua kwa jina la Yesu. Raba masaka baba, tunafichua, tunafichua, tunafichua. Raboboka. Hey, fichua kwa jina la Yesu. Fichua, wafichuke leo, wafichuke leo, tunafichua leo. Aliyefunga ndoa yako, huyo mwanamke aliyefunga ndoa yako, anayechukua mume wako, leo ni siku ya kufichua, leo ni siku ya kufichua. Rababasaka papa, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Hao maadui waliojificha, hao wachawi waliojificha, hao washirikina waliojificha, anayefunga ndoa yako huyo, anayeshikilia ndoa yako huyo, tunamfichua leo, tunafichua leo. Leo ni siku ya kufichua. Rababasaka papa, leo ni siku ya kufichua hao maadui. Washika familia yako, washika elimu yako, washika uchumi wako. Leo tunafichua, tunafichua, tunafichua. Rababasaka, fichua, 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 fichua. Wewe wazi, wewe wazi, wewe wazi, wewe wazi. Akakakakakakaka. Rebosheka papa. Wafichuka, fichuke. Tunafichua leo, tunafichua leo, tunafichua, wafichuke hao. Hao wachawi, tunafichua, tunafichua hao wachawi. Huyo mchawi, huyo mchawi, iwe ndugu yako, huyo ndugu yako mchawi, leo tunafichua, leo tunafichua, leo tunafichua, leo tunafichua. Rababasoko papa, fichua, fichua, fichua hao adui, hao adui, tunafichua, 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 tunafichua hao wachawi, hao wachawi wanafuatia maisha yako, wanafuatia wanao, wanafuatia ndugu zako. Tunafichua, tunafichua roko pa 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 pa, tunafichua hao wachawi, tunafichua, tunafichua kila kona, tunafichua hao wachawi, tunafichua kwa jina la Yesu. Wanafichua kila kona, achilia moto uwafichue. Rababasakapa, rababasakapa, tunafichua, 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 tunafichua kwa jina la Yesu, tunafichua, tunafichua hao wachawi. Huyo ndugu yako mchawi, huyo ndugu yako mchawi, tunafichua, awe wazi, awe wazi, awe wazi, tunafichua. Shakababose, pa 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 pa, tunaweka wazi, tunaweka wazi, tunaweka wazi, tunaweka wazi, wawe wazi, wanafichua, tunafichua, tunafichua, tunafichua hao maadui. Rebo shakababo, shababo, rebo shakababa, oh shababa, tunafichua, wawe wazi, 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 wawe wazi. Rebo soko, rebo shababo soko, rebo seka babo, oh seka baba, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Walikojificha, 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 tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Rebo shabo, rebo shaka, rebo shaka baba, rebo saka, rebo saka, tunafichua. Wawe wazi, wawe wazi, wawe wazi, Lazima iwe wazi, lazima iwe wazi, lazima iwe wazi. Sheka baba baba, sheka na mama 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 saka. Tunafichua, tunafichua, tunafichua. Saka baba baba, tunafichua. Wazi, wazi, wazi. Tulia hapo ulipo sasa, tulia hapo ulipo, fumba macho yako. Kama nataka wajue adui zako, jiachilie mbele za Mungu. Wengine mtawaona wazi wazi, wengine mtaona wazi wazi. Funga macho yako, inua mikono juu. Leo masaka baba, ninakwenda kuita moto. Huo moto utakwenda kwa watu, watajidhihirisha. Moja, naita moto. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Wazi, wajidhihirishe, wajidhihirishe, wajidhihirishe. Amadui, amadui, wajidhihirishe. Wawe wazi, wawe wazi. Wanafunguka. Maadui wawe wazi, Kufichua. Na kufichua. Wewe nani umemfunga? Wewe nani umemfunga?
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama huyo yuko wapi? Yuko wapi huyo mama? Yuko wapi huyo mama? Namtaka huyo mama. Yuko wapi mama huyo? Yuko wapi? Mimi namtaka hapa. Mimi namtaka hapa huyo mama. Huyo mama leo siondoki. Leo siondoki huyo mama afike hapa. Afike hapa. Afike hapa. Afike hapa huyo mama. Huyo mama afike hapa.
Ninafichua maadui yote. Nafichua maadui yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafichua maadui yote. Waoneni maadui zenu, waoneni maadui zenu. Waoneni wanakokaa. Oneni wanakokaa. Oneni wanakokaa. Oneni familia zao. Hapo, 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 hapo. Hapo maadui zenu. Naomba mlete ile vitu leta. Msikanyage watu, msikanyage watu. Naomba tena. Ninamfunua. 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 Huyu hapa adui yako. Awe wazi kwako, awe wazi huyu hapo. Awe wazi. Ninamfunua adui yako. Umuone sasa. Ninafunua maadui hili kanisa awe wazi. Waoneni. Oneni maadui hili kanisa. Hao wanaonekana, wanaonekana, wanaonekana. Wanaonekana hao. Ninafunua wazi. Ninafunua wazi. Ninafunua wazi. Amen. Imetosha, inukeni wote. Imetosha, simameni wote. Imetosha. Kuna watu mmewaona hapa. Na wengine mmeona siri za kanisa. Mmeona maadui wanaotafuta hili kanisa. Kwa mnaweza mtatafuta. Amen. Imetosha. Amen. Rapamba sukupe. Hamtamweza tena wewe mwanamke, hutamweza wewe binti. Free kwa jina Yesu. Imetosha. Imetosha. Amen. Angalieni hapo asije akalalia waya za umeme. Amen. Imetosha, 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 imetosha. Amen. Simameni wote sasa. Natamani nimfunue kila mmoja macho aone vitu vya ajabu. Naweza kuna hangaika unafanya biashara ziendi, kumbe chanzo kuna mtu fulani. Siku kimjua tu kesi imeisha. Kwa sababu unajua adui yako ni nani na anatumia silaha gani. Na kuna wengine mnakuwa na maadui zenu ndani. Ndio wanaokupa unga, wanakuletea unga, kumbe unga wameweka madawa. Free kwa jina Yesu. Na mfichua huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Huyu hapo, huyu hapo mwanaume, huyu hapo, huyu hapo. I was. Rapa baba sakata. Huyu hapo. Huyo ndiye anayekufunga maisha yako, huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo ni mwanaume, huyu hapo. Imetosha. Amen. Wewe mtu wewe, nakuweka wazi mbele ya huyu dada, akuone, akuone, akuone. Akuone, akuone. Anakuona, anakuona. Nakuweka kwenye macho yake akuone. Akuone. Free. Amen.
Yako wazi. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Nafungua macho yako rohoni. Po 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 po. Ona. Huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo. Huyo ndo adui yako. Huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo. Sema upako. Leo naombea wote mkawaone hata kama ni nyumbani. Ukishamjua adui yako 80% umeshafanikiwa. Nishike mkono. Na kuweka wazi wewe nimeshakuona. Kwa wazi. Ha ha. Huyu hapo. Ninaweka wazi. Huyu hapo tayari. Ninamweka wazi mbele yako. Huyu hapo. Sema fichua. Wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana ponyaji. Natuma neno langu liponye.
Keep me true. Lord Jesus, keep me true. Keep me true. Lord Jesus, keep me true.